I think tumwache YAMMI afanye mziki, tumwache akue, tumwache akae na amani. Sio sawa kila interview tuwe tunaongelea YAMMI the African Princess, YAMMI the African Princess. She's doing good, she's okay. Na uzuri bora hata mmeona, si mmeniambia hapo kwamba mmeona alisema anajiua, lakini mmemuona yuko na gari, sijui alipostiwa kwamba she's fine. That means she's fine.
Ulimcheki siku ile baada ya kuposti vile?
Hamjawasiliana lakini.
Na hapana, no, sijaongea naye.
Posti vile.
Oh, kwa yani maisha ya kimuziki yalivyoisha, maisha mengine binafsi yanaendelea.
Yanaendelea, yanaendelea.
Ambayo pia hayahusiani sana nyinyi wawili kwa mawasiliano na vitu vingine.
Of course hatuna mazungumzo mengi sana kwa sababu hata mara ya kwanza tulikuwa tunaishi kama dada na mdogo wake na kibiashara zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo
Sasa hivi imekaaje?
imekaa kama dada tu na mdogo wake kama ilivyokuwa.
Ajaje mdogo wako hapa?
Hajaja, of course, yes.
Ulikuwa unataka kujinyonga.
Hapana, si mmemwona. Eh.
Alivyolia ulichukuliaje?
Natamani sio kwamba tunawagombanisha, ila natamani tu muiweke clear situation ilivyo.
Yani ni hivi, clear ni kwamba I think natamani siku nikikutana naye, umeelewa, nikikutana naye hivi uso kwa uso tuongee. Yaani niongee naye uso kwa uso, kwa sababu hata nikipigia simu nimuulize kwamba mbona umetaka kujinyonga, mbona sijui umetaka kufanya hivi, mbona umetaka kufanya hivi, yaani inakuwa hai make sense.
Thank you so much.
Nitakutana naye.
Okay, sasa.